Na sifati zake na kueleza utendakazi wake katika kuumba. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaleta amri ya kumwamini na ya kutoa, akatuambia amin billahi wa rasulihi. Kama amri ikija kwa mtu ambaye kwamba iko ndani yake ni kutakiwa adumu, ama kwa lugha nyingine arenew, yani wanapohutubiwa waumini wakaambiwa aminu, yani dumuni katika imani. Kwa mtu ambaye kwamba ni mwenye takwa akiambiwa ittaqillah, yani dumu katika takwa ulioko ndani yake. Lakini inapohutubiwa mtu ambaye kwamba hana, mtu si mu'min, inatakikana sasa jipambe na imani. Mtu hana takwa, anapohutubiwa na ittaqillah, yani pambika sasa na sifa ya takwa. Hivyo aminu billahi wa rasulihi, hii aya imekuja wanahutubiwa waumini, na baadhi ya mufassirini wanasema imeteremka katika Dhat al-Usra, vita vinajulikana kama Ghazwa Tabuk, katika vita vilivyokuwa na uzito kiasi katika upande wa kiuchumi, na katika waliofaulu sana katika kipindi hicho alikuwa ni Saidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Alitoa kwa namna si ya kawaida, mpaka Mtume akasema ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm, hakuna kitakachomdhuru Uthman ama hakitamdhuru Uthman atakachofanya baada leo, baada ya hili alilofanya leo hakuna kitakachomdhuru. Aliandaa ngamia 300 na vinavyofaa kwa juu yake, kama ni chakula nini, kwa ajili ya upiganaji. Lakini vile vile akakadimisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama dinari 1000. Na siku zote tunaashiria kuwa dinari moja ni sawa na gramu 4.25 za dhahabu. Dinari moja ni sawa na gramu 4.25 za dhahabu. So tukizungumzia dinari 1000 tunazungumzia kilo 4.25 za dhahabu. Kilo 4.25 za dhahabu. Ukienda katika rate ya dhahabu tabani tofautiana, karat 24 iko sawa na 22, iko sawa na 21, iko sawa na 18. Lakini wasomi walipopeleleza ile umla, pesa iliyotumika ambayo kwamba iko museum sasa, ukienda Istanbul utaiona Taki, iliyotumika katika kipindi cha kina Abdul Malik ibn Marwan, walipoikagua wakaipata ni karat 21. Sawa. So tusende kwenye 24, tufanye ni 21. Bei ya 21 leo ni 18,752 gramu moja. Ipige kwa kilo 4.25, yani unapata takriban milioni 70. Saidina Uthman kichwa kimoja hicho kimeleta milioni 70 ya Rasulullah, hizi hapo zitumike katika kuandaa wapiganaji. Si kazi ndogo. Mtu anaweza kuwa na zaka ya shilingi 50,000 lakini ukatoa 10 badala ya 50. Acha mamilioni. Ndio maana mara nyingi sisi tunafeli upande huu pamoja kuwa nasibu tuliozungumziwa ni chache. Kisha mtu atakwambia bana, sisi tuko katika daraja za masahaba. Shaka unazijua daraja za masahaba kweli? Saidina Bakar alileta chote alichokuwa nacho. Umewachia nini ahli zako nyumbani? Nawachia Mungu na Mtume. Yani ametoa 100% anachokimiliki. Saidina Uthman amekuja na nusu, Saidina Umar afwan amekuja na nusu. Anajua leo mimi nampiga bao Saidina Bakar, leo hatonifika, haja na 50% ya mali yangu. Umwachia nini? Nimewachia mfano wake, nusu ya pili.
Akisikia hivi anasikia Saidina Abubakar amkuja na kila kitu, asema usio hawezeki huyu. Hakuna haja hapa kutafuta competition. Sasa watu walioweza kutoa 100% wanachokimiliki, na sisi 2.5 yatutingisha. Ima itatoka shingo upande, ama itatoka nusu nusu, ama isitoke kabisa. Kisha mtu akwambia bana, hum rijal wa nahnu rijal, wao wanaume na sisi wanaume. Sheikh, kuna rijal na dhukur. Kwa hivyo Saidina Uthman akaleta kiwango kikubwa cha mali katika Ghazwat Tabuk. Hivyo aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Wana ujira mkubwa. Kwingine inakuja lahum ajrun karim, yani nafis. Kwingine lahum ajrun kabir, kwa sababu infaki hapa imeungana na imani, ikasifiwa kwa ukubwa, ujira mkubwa. Ujira mkubwa wenyewe ni upi? Baadhi ya maulama wanatuambia ni ule ulioashiriwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema as-sadaqatu tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'u an-nar. Sadaqa inazima dhambi kama maji yanavyozima moto. Unaona moto ukiwaka ukimwagia maji unazima, na sadaka vile vile. Sisi ni wakosa madhambi mingi tuko nayo. Sasa ukitoa yazima yale madhambi. Ni ujira mkubwa, ni himli nzito umeondolewa, ni uchafu umeondolewa juu yako. Unaona? Wengine wakasema ujira mkubwa ni ile Mwenyezi Mungu kukupa mara 10 yake ila 700 dhif. Ni ujira huo uliokuwa mkubwa. Wengine wasema ulioandaliwa huko mbele katika akhira. Baada ya hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoashiria, akazungumzia aya mbili za imani na aya mbili zinazofungamana na infaqi, kutoa. Akatuambia wamalakum la tu'minuna billah, muna nini nyinyi hamumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kipi hicho kinachowazuia kumwamini Mola? Warasulu yad'ukum litu'minu birabbikum, hali ya kuwa mtumi anawalingania katika kumwamini Mola wenu. Waqad akhadha mithaqakum, na amechukua Mola kutoka kwenu mithaqi yenu nyinyi, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi waumini wa kikweli kweli. Mola Subhanahu wa Ta'ala anauliza, ni istifhami ya mshangao, wama lakum la tu'minuna billah, mna nini, mbona hamumuamini? Yani yashangaza, hata baada ya mtume kuwalingania kuja na ayati bayinat kama itakavyokuja hapo mbele, kuja na dalili zilizokuwa wazi, kuwaletea miujiza, na hasa muujiza mkubwa ambao kwamba ni kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na bado hamtaki kuamini. Hii ni dalil nakli kama wanavyosema maulama. Kisha akaja katika dalil aqli, dalili ya kiakili. Mola asema waqad akhadha mithaqakum, na Mola amechukua mithaqi kutoka kwenu. Mithaqi yenyewe ni gani? Maulama wasema ni ile iliyoashiriwa katika aya nyingine, Mola alipotuambia wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala. Kabla tuje katika huu ulimwengu tunaoishi ndani yake, ulimwengu wa miili, tulikuwa katika ulimwengu unaojulikana kama ulimwengu wa roho, na baada hapo tutakwenda katika ulimwengu wa barzakh, kisha baadaye kuna ulimwengu wa akhira. Hizi ni awali tofauti. Sasa sisi kabla tuje hapa katika dunia kama miili, roho zetu zilikuwa tayari zishaumbwa. Kwa hivyo kule katika ulimwengu wa roho Mwenyezi Mungu alizihutubia roho zote za binadamu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama Min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum. Alipochukua Mola Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa Bani Adam, amechukua nini? Amechukua hii mithaki, akamwambia alastu birabbikum, hivi mimi si Mola wenu? Hii khitabu ya Mola kwa roho, Qalu, roho zote kwa umoja wao, ya mu'min, ya kafir, ya atheist, ya mulhid, ya kila mmoja alitamka bala. Kwa nini? Rabbi wewe ndo Mola wetu. Basi tu alipokuja hapa mwanadamu katika ulimwengu akakulia katika nyumba, thumma abawahu yuhawidanihi au yumajjisanihi au yunasiranihi, zikamtoka katika fitra. Lakini asili yake ameumbwa katika fitra ya kumtambua Mola kutokana na ahadi ile aliyochukua na mithaka aliyochukua. Unaona, kullu mauludi yuladu ala alfitra, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtoto huzaliwa katika fitra. Kisha kinachotokea nini? Thumma abawah, kisha wazazi wake, kwa sababu ya bia, mazingira, environment aliyokulia ndani yake, sawa. Akikulia amejipata yopelekwa katika kuabudu moto. Akijikulia amejipata anapelekwa katika sinagogi, akijikulia amejipata anapelekwa katika kanisa. Kwa hivyo ile mazingira alikulia ndani yake kwa malezi ya baba wazazi wake, thumma abawahu yuhawidanihi, wanampeleka katika Uyahudi au yumajisanihi, ama wanampeleka katika umajusi, ibada ya moto, au yunasiranihi, ama wanampeleka katika unasara. Lakini asili ya yule mwanadamu hata akasema hakuna Mungu, yani hata wale mulhidun wale ambao kwamba ni wakali, ukisoma tarikhi zao, wale ambao kwamba wameshikilia kwa hakuna Mungu katika ulimwengu na ni Big Bang, kulitokea tu mrepuko, vitu vikajiundaunda vyenyewe na nini, na mambo yanaendelea. Hata wale akitingishwa, akipatwa na tatizo, utasikia anasema ya Allah, yamtoka tu mwenyewe bila kujua. Si kwa akili yake atambua ama moyo wake atambua, ile fitra alioumbwa nayo, yale maumbile ya asili yale ya alastu birabbikum, anajikuta mwenyewe anamuita Mungu tu. Wakiwa katika fulk, Mwenyezi Mungu ametuambia da'u Allaha mukhlisina lahu ddin. Fulk tu, jahazi kidogo litingishwa tu na mawimbi, yanakuja mawimbi makali kidogo, jamaa wana tutazama hapa tutakufa. Cha kufanya nini? Nyinyi mwabudu masanamu hamtambui Mungu sio? Lakini utasikia da'u. Wanamuelekea Mungu, wanamuomba. Wakati ule shida wanamtambua wote kutokamana na ile fitra ambayo kwamba ameumbwa kutokamana nayo. Kwa hivyo hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala amechukua mithaki kutoka kwenu. Sasa nini cha wazuia kutimiza mithaki ambayo kwamba mmechukuliwa na Mola? So mulimwambia mwenyewe bala, alipouliza alastu birabbikum, hivi mimi si Mola wenu mlezi? Mkasema wenyewe kwa moja wenu bala ya Rabbi, wewe ndo Mola wetu mlezi. Sasa ikiwa mlikubali katika kipindi kile, leo mbona mnakataa? Mnakuja mnamkufuru, mnakuja mnamshirikisha. Anauliza kwa mshangao, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Kisha akatuambia huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinati, yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemteremshia. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi, yeye ndiye anayemteremshia mja wake. Anakusudiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hakuna sifa kubwa aliosifiwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama kama sifa ya ubudia, sifa kuwa mja wa Mola. Unajua sifa ya ubudia ikinasibishwa na binadamu ndio sifa ya chini kabisa, kwamba fulani ni abdun li fulani, ni mtumwa wa fulani, Yani sifa ya duni kabisa, hana huria. Lakini unapoambiwa ni abdun lillah, hakuna sifa kubwa zaidi ya hiyo. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa ila akhir alayat. Kwa hivyo yeye ndiye alimteremshia mja wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ayatin bayinat, aya zilizokuwa wazi.
Wengine katika maulama wamesema ayat bayinat ndio hizi aya ambazo kwamba tunasoma katika Al-Qur'an Al-Karim. Wengine wakasema ni miujiza, na wengine wanatofautisha kati ya muujiza na aya. Kuna muujizat na kuna ayat. Wanasema muujiza ni ule uliokusudiwa kumchallenge asiamini. Ule uliokusudiwa kumchallenge asiamini. Amekuja mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia nini kitakachofanya mimi kuamini? Amwambia nikuitie ule mti, uje hapa, ukija mimi nitakuamini. Mtume anauita na mtu unakuja mpaka pale. Mpaka leo ukienda Makka kuna msikiti unaitwa Masjidu Shajara, ndio palipotokea hilo tukio, karibu na Masjidul Jin. Mwingine ni swara, amwambia yule swara akija hapa ukimuita akakujia, mimi nitakuamini. Anakuja mpaka pale, kisha anaanguka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapiga goti pale. Sasa zile ambazo kwamba zimekusudiwa kwa challenge wasioamini, maulama wanasema hizi ndio zaitwa muujizat. Alafu kuna zile ayat. Ayat kwa wasokuwa manabii unaweza kuziita karama, yani jambo ambalo kwamba si la kawaida latokea, lakini alokusudiwa ni yule mu'min alione azidi imani na azidi kukita katika yakini. Umeona? Kama ile tuliashiria katika durusi zilizopita, masahaba walikuwa kusema kunna nasma'u tasbih alhasa fi yadihi, tulikuwa tukisikia vijiwe vikimsabih Mola katika mkono wa Mtume. Hii ni katika ayat, maana na ziko nyingi mfano wake. Naam. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia walladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, ili apate kuwatoa nyinyi kutoka katika kiza kwenda katika mwangaza. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametumia jam'i katika dhulumat, akatumia ifradi katika nur, yani dhulumat anatumia wingi, viza vingi. Alafu nur hakusema anwar, akasema nur moja. Maulama wanasema kwa sababu imani ni moja, alafu kufuru zipo sampuli nyingi. Kwa hivyo kuna huyu anakufuru, kufuru yake yeye ni kumkataa Mungu kabisa, na kuna huyu anakufuru, kufuru yake yeye anaabudu mwanadamu mwenzake, na yule anakufuru, kufuru yake anaabudu jua. Kwa hivyo kuna viza dhulumat nyingi Mwenyezi Mungu anawatoa katika kwa kupitia ayat alizoteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, anawatoa katika dhulumat, katika viza mbalimbali, kuwapeleka katika nini? Katika nur, katika mwangaza. Wa inna Allaha bikum la raufur rahim, na hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi ametaja sifa mbili, la raufur rahim, ni mwingi wa rafa, ni mwingi wa rahma. Nini rafa na nini rahma? Ina maelezo zaidi ya moja, lakini lile ambalo kwamba ndo limekubalika na wengi zaidi ni kwa rafa ni yule ambaye kwamba, ama rauf ni yule ambaye kwamba anakukinga kutokamana na chenye kukudhuru, na rahim ni yule ambaye kwamba anakutangulizia yenye kunufaisha. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anakukinga na madhara, na wakati huo huo anakufanya nini? Anakupatia yenye kukunufaisha. Naam, wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Hivyo hakuna ambaye kwamba anaweza kukukinga mabaya isipokuwa nani? La asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna anayeweza kukadimishia manfaa isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwaweza kuwepo katika viumbe asbab, dhawahir za kunufaisha na kudhuru, lakini asli masdar ya kunufaisha na kudhuru ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kuumwa na nyoka akakutia sumu amekudhuru, lakini ni madhhar ya madhara katika ulimwengu, masdar ni Mola. Lakini vile vile unaweza ukakadimishiwa manfaa na mtu Kanufaishwa. Mwenyezi Mungu amemsakhirisha aje kunufaisha, yeye ndio masdar wa kunufaisha. Akatuambia baada ya hapo, wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah. Swali limerudi, Tumesema aya mbili zazungumzia imani na mbili zazungumzia kutoa. Kama alivyouliza kwenye imani, mbona hamuamini? Na huku vile vile anauliza, na mbona hamutoi katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Anauliza kwa mshangao vile vile. Yani baada ya kujua nyinyi kwa nyinyi ni mustakhlafuna, nyinyi ni wasimamizi wa haya mali, haya mali si yenu. Kwa nini unaona ugumu? Sio saa nyingine mtu anakuwa mkali kweli, asema yule fulani bana, anasikilia uchungu mali si yake mwenyewe, ashasema kutolewa bado anabana. So wewe lazima ufahamu kwa wewe ni khazin katika huu ulimwengu, wewe ni mweka hazina, si mmiliki. Yale mali ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unaje leo lau raisi, waziri, sawa, atamwambia mweka hazina wa department yake, chukua kiwango fulani cha mali peleka sehemu fulani. Mweka hazina atatii ama hatotii? Ana uwezo wa kumwambia la, sifanyi, si yako aslan. Sasa vile vile Mola mali yake ameweka kwako, kwambia toa, wewe bana usema sitaki kutoa. Kwa hivyo wamalakum alla tunfiqu fi sabilillah, munani mbona hamtoi katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, na hapa kote kunatumika fi'l ambayo kwamba ni ya mudhari, tu'minu, tunfiqu, kuonyesha kuwa mu'min atakikana adumu katika hii hali, Isiwe kutoa kwako Ramadhani mpaka Ramadhani, siku zingine pia utoe. Kuswali kwako isiwe Ramadhani mpaka Ramadhani, Mungu yuko pia miezi mingine. Wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah, asema walillahi mirathu samawati wal ard, ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mirathi ya mbingu na ardhi. Wewe umeingia hapa, tumesema jana, bila chochote, hata nguo huna mwilini, na utatoka katika huu ulimwengu na kipande cha kitambara sanda ambacho kwamba hakina hata mfuko. Kama ulivyoingia utatoka, hakuna chochote utakachochukua. Bado mali yatabaki kwa Malik mwenyewe, maliku samawati wal ardh, yule anayemiliki mbingu na ardhi, mali yatabaki kwake kama alivyoamua. Wewe ndio msimamizi kipindi kile, yuamua baada ya hapo, yatakwenda kwa mkeo, alafu ajolewe na mume mwingine, yule mwingine ndio faidike nayo, wewe uliabana huku, yatotoka atakwenda kwa wanao, yametoka kwako yanakwenda kwa mwingine, atatoka kwa mwingine ndiko mwingine. Amua mwenyewe nani anampa, nani hampi. Yeye ndo Malik, yeye ndo mwenye kumiliki. Kisha akatuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, hawako sawa kati yenu wale ambao kwamba wametoa kabla ya fath na wakapigana vita, hawako sawa na nani? Na wale ambao kwamba wametoa baada ya fath. Anasema ulaika a'zamu darajatan, hawa walotoa na wakapigana kabla ya fathi, hawa wana daraja kubwa zaidi min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, kuliko wale ambao kwamba wametoa baadaye na wakapigana. Wote wametoa na wote wamepigana, lakini kuna mmoja ametangulia. Sasa huyu alotangulia akapata daraja zaidi. Mola sema hawako sawa, huyu ana daraja zaidi. Kwa nini ana daraja zaidi? Si kwa sababu ametangulia, kwa sababu si siku zote kutangulia ndo ibra. Maulama anatuambia al-ibratu biman sadaq la biman sabaq. Kinachozingatiwa ni kwa yule ambaye kwamba amekuwa na sidq na ukweli katika jambo, si aliyetangulia. Unaweza kuja mapema, lakini yule aliyokuja baadaye akapata zaidi yako kwa sababu ya sidq aliyokuwa nayo. Lakini hawa kwanza walikuwa na sidqi, kisha wakawa na sabqi, wametangulia na ni wa kweli, na wakatoa katika kipindi kigumu, yani kipindi ambacho kwamba daula ya Kiislamu yahitajia sana, kipindi ambacho kwamba uchumi wa Mtume na masahaba zake uko chini, watu wametolewa Makka, wamepokonywa kila kitu, wamekuja Madina, wameanza kutoka scratch, wameanza kutoka zero.
Katika kipindi kama kile mtu anapotoa, yani kiufupi somo tunalolipata hapa ni kuwa kutoa katika wakati wa azamat si sawa na kutoa wakati mambo yako sawa. Yani wale ambao kwamba walijipiga moyo kionde, wakaweza kushinda nafsi zao, wakatoa katika kipindi cha corona kwa mfano, wakati ambao kwamba kila mmoja anaangalia vipi mimi nitaweka ration ya kutosha ndani ya nyumba, wakati ambao kwamba kila mmoja alikuwa anapiga mahesabu, hii sijui itachukua muda gani, akiba nilokuwa nayo nitaibana bana vipi mimi inipeleke, angalia vipi atatumia yeye. Kuna wengine walikuwa wanaangalia vipi watatoa kuwapa wengine. Sasa kutoa wakati wa azamat, wakati wa shida, si sawa na kutoa wakati hakuna shida, hakuna matatizo. Sasa wale maswahaba wa mwanzo walitoa kipindi kile ambacho kwamba hali ilikuwa ni ngumu, hawawezi kuwa sawa. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuonesha sunna ya tafadhul, ile sunna ya kuzidiana kwa watu hawako sawa. Na Mtume ametuambia annasu maadi, watu ni maadini. Yale maadini kuna dhahabu, kuna almasi, sijui kuna fedha, kuna chuma, ziko madini mbalimbali, na bei haziko sawa. Bei ya dhahabu haiko sawa na bei ya chuma, si ndio? Na vile vile katika watu hawako sawa. Kuna watu wengine wamezidi fadhila kuliko watu wengine. Watu bora zaidi katika hii ardhi ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bora zaidi katika mitume ni wale 25 waliotajwa katika Qur'ani. Na bora zaidi katika hao ni wale ulul azm watano. Na bora zaidi katika hao ni Mtume Muhammad na Sayyidina Ibrahim. Na bora zaidi ni Al-Habib sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Umeona? Daraja juu ya daraja, makamu juu ya makamu, fadhila juu ya fadhila. Kwa hivyo kuna kuzidiana katika nini? Katika daraja. Naam. Makamu ya Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu si sawa na makamu ya masahaba wengine katika masahaba waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo la yastawi minkum, hawako sawa kati yenu, man anfaqa min qabli al-fathi, waliotoa kabla ya fath, wa qatal, na wakapigana. Fath hapa maulama wanasema ni fathu Makkah. Ikitwalikiwa mara nyingi kusudiwa fathu Makkah, Kisikia fath kuikomboa Makkah, ambapo kwamba imetokea tarehe 20 Ramadhani, itakayokuja baada kama siku 5-6. Baadhi ya maulama wakatuambia fath iliyokusudiwa hapa ni Hudaybiyah. Ni kauli ambayo kwamba bado ipo. Kwa hivyo la yastawi man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, hawako sawa hawa. Ulaika a'dhamu darajatan, hawa wana daraja iliyokuwa kubwa zaidi. Angalia, a'dhamu ni af'al tafdhil, ambapo kwamba yajulisha wale wengine nao daraja wanayo, sio kaona wale hawana kitu. Maanake kuna baadhi huwa wanawakosea, yani katika ibara zao ukisikia utasikia bana, hawa ni tulaqa. Walipokuja ile baada ya kufungua Makka na baada ya kuwa washamkosea Mtume siku nyingi, sasa ndo wanakuja wanaamini. Umeona? Sasa hawa walioamini baada ya fathi Makka hao walikuja kwa Mtume, Mtume akawaambia mnaonaje, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawma, mnadhani nitawafanyia nini leo? Wakasema akhun karim ibnu akhin karim, ndugu mkarimu, mtoto ndugu mkarimu. Mtume aliwaambia nini? Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewacha huru. Umeona? Sasa kwa sababu Mtume amewaita antum tulaqa, alichokusudia tulaqa hapa nimewacha huru, yani hakuna tena kufanya na hisabu, pamoja kwa mmekosea sana nini, nimewacha huru, nendeni. Sasa watu wengine wamelichukulia ile jina kwa maana hawana kitu hao. La, kwanza wana suhba, wana imani, walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakapigana. Baada ya hapo na Mtume wakapigana pamoja na Saidina Abubakar na Saidina Umar na makhalifa waliokuja baada yao, wakautetea Uislamu, na yatosha ile kupata suhba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa tu ni swahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa amepata nadra ya kutazamwa na Mtume na yeye kumtazama Mtume, hiyo yatosha. Lakini Hawako sawa kidaraja na wale waliokuwa kabla yao. Kwa hivyo tufahamu kitu kimoja, a'dhamu hapa ni tafdhili iliyokusudiwa kuwepo upande wa pili, kwa sababu mara nyingine inakuja katika matumizi ya lugha na hata kwenye Qur'ani imetumika kutumika uslubu huu wa tafdhili, lakini upande wa pili hauna kitu. Nipige mfano ili tufahamiane. Katika Surat Yusuf, Saidina Yusuf alipopatwa na mitihani ile ya mke wa Aziz kumtaka afanye uchafu wa zina na yeye ama atakwenda jela, alichagua gani katika ya mawili? Alichagua kuingia jela. Akasema rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ya Rabbi, jela yapendekeza zaidi kwangu kuliko yale ambayo kwamba wananiitia. Sasa ukifasiri kwa maana ile ya kawaida, kwa maana yale nayapenda lakini napenda kidogo, jela ndio naipenda zaidi, ambayo si sawa. Tutafahamiana. Saidina Yusuf hakuwa anapenda uchafu, hasha kwa mtume wa Mungu kupenda uchafu. Kwa hivyo hapa matumizi yake haipeleki upande wa pili kuwa huku kumezidi upande wa pili. Tofauti na iliyotumika hapa kwenye hii aya, akisema a'dhamu darajatan, ni kweli sifa yapatikana pande zote mbili isipokuwa upande mmoja imezidi. Upande mmoja imezidi. Ulaika a'dhamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, hawa wana daraja iliyokuwa kubwa zaidi kuliko wale ambao kwamba wametoa min ba'du, yani baada ya fath, wa qatalu, na wakapigana. Kwa hivyo kutoa wote wametoa, kupigana wote wamepigana, isipokuwa hawa walitangulia wakatoa katika kipindi kigumu kizito, wakapata daraja iliyokuwa ya juu zaidi. Lakini wote wawili hakuna yote katika sisi anawafikia. Ili sije mtu akasema basi kama sisi hawa waliotoa kabla ya fathi hatujafika daraja zao, hawa waliotoa baada ya fathi labda tuko sawa na hatuko sawa na wote. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam utakavyofanya, lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba, Mtume anasema lau mmoja wenu atatoa mfano wa Uhud dhahabu, wacha dinari 1000 kilo 4.25, lile jabali Uhud lile ambalo kwamba urefu wake ni kilomita 7, lau utatoa mfano wake dhahabu, ma balagha mudda ahadihim au nasifa, hawezi kufikia, sio daraja ya sahaba, mudda kibaba alichokitoa sahaba, ile gramu 600 700 alitoa sahaba, wewe ukatoa Jabal Uhud dhahabu huwezi kuifikia. Kefu na vingine alivyovitoa, kefu ibadati alizozifanya, kefu makamu yake mwenyewe. Kwa hivyo ule ni ulimwengu mwingine kabisa, si wa kuzungumziwa. Huwezi kufananisha yeyote na sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, kisha Mola akatuambia wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na kila mmoja kati yao Mwenyezi Mungu amemwahidi husna. Husna ni neno ambalo kwamba linatumika kama malipo ya akhira, mazuri yaliyoandaliwa mtu. Sema Mola Subhanahu wa Ta'ala, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Umeandaliwa husna alafu ameandaliwa na ziada. Maulama wanasema ziada ni an-nadhar ila wajhi llahi al-karim, kwenda kumtazama Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wote wameahidiwa husna, wote wameahidiwa mazuri katika akhira. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mola ni mjuzi kwa yale mnayoyafanya. Naam, kisha akamalizia kutuambia man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yule ambaye kwamba atamkopesha Mola qard, mkopo hasana uliokuwa mzuri, fayudhaifahu lahu, ampe mara mbili yake, walahu ajrun karim, na apate ujira uliokuwa karim. Angalau kule tumeambiwa ajrun kabir, mkubwa, hapa ajrun karim. Kuna masala kadhaa katika aya hii. Masala ya kwanza, wale kufar walichukua hii aya wakajaribu kidogo kutia illa katika Qur'ani kwa kupitia hii aya. Akasema angalia Waislamu Mola wao ni muhitaji, hana kitu mpaka omba mkopo. Man dha alladhi yuqridu Allah, nani atakayemkopesha Mungu?
Leo Mungu wao hana chochote. Ndo maana atafuta mkopo. Nini maana kumkopesha Mungu kwanza? Kumkopesha Mungu, hii lugha ya kukopesha imetumika tu hapa ni lugha, Lakini kinachokusudiwa hapa ni ile kheri unayotoa ukampatia maskini, ukasaidia. Kile unachokitoa ni kama umemkopa Mungu hukumpa yule, yani malipo utayapata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuna ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ikiwa hicho chenyewe ambacho kwamba umekitoa kumpatia yule ni chake Mola, wamkopesha manake na umrudishie mwenyewe. Jambo la kwanza. Wengine wakaja na ishkalia, na hii ameitaja al-Imam Sha'rawi, anasema alipokwenda Europe alipambana na moja atheist asimwamini Mungu, akamwambia kuna kitu mimi sifahamu. Anasema nyinyi mkopo katika Qur'ani aya inasema fayudhaifahu lahu, atampa mara mbili yake. Kwanza alhasanatu bi'ashri amthaliha, sio jema kwa 10, alafu ikiwa ni mkopo ina mara mbili yake zitakuwa ngapi? 20. Sawa. Alafu katika hadithi imekuja imeandikwa katika arshi kuwa sadaka ni kwa 10 na mkopo ni kwa 18. Sasa mbona kuna contradiction hapa? Hisabu ya huku inaonyesha ni 20 na kule inasema 18. Tuko pamoja? Al-Imam anasema ilhama aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumjibu yule bwana, akamwambia ukitoa ile moja ushaitoa huitarajii kurudi, sio? Kwa hivyo katika zile 10 zako zibaki ngapi? 9 mara 2 ndio dhaifu iliyoko hapo, ambapo kwamba imeashiriwa katika ile hadithi. Qard ni kwa 18. Kwa hivyo man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, mkopo uliokuwa mzuri. Mkopo uliokuwa mzuri maulama wanasema ni ule ambao kwamba umetokamana na halali kwanza. Mungu hapewi kichafu. Kuna watu wana nadharia ile ya nini maksad inabaririwa na wasila. Yani kwa maana mimi naweza kuiba ili nipate kumsaidia masikini. Kusudio lake zuri la kusaidia maskini, lakini njia aliyotumia ni ya kuna kisa nadhani tumekitaja siku moja hapa. Kuna bwana anatembea na kikapu chake cha matufaha, apples. Akaja bwana mmoja akachukua moja, wacha niseme akaiba, maana si haki yake, akaiba moja. Kuna mtu huku nyuma yuyaona ile mashhad, angalia vizuri ile filamu, huyu atembea na matufaha yake, yule akaja akachukua moja. Lilomshangaza huyu anayefuatilia, yule bwana alipochukua, kuna maskini pale mbele amekaa, akaenda akampatia. Akazidi kushangaa, akamfuata akasema, hii haipiti hivi hivi, ngoja nimuulize bwana. Baba, wewe umeiba tunda la watu kisha ukampatia maskini, sijakufahamu mimi. Asema ngoja nikupe mahesabu makali. Nipatie mahesabu yako. Asema mimi nikiiba napata dhambi moja, si ndio? Alafu nikitoa sadaka napata thawabu 10. Kwa hivyo 10 minus 1 unabakia na 9. Hesabu za kishetani hizi. Nikiiba napata dhambi moja, kisha nikitoa sadaka napata thawabu 10. Kwa hivyo thawabu 10 utoa dhambi moja, mbakia na thawabu 9. Akamwambia hesabu haipigwi hivyo. Kwanza ukitoa, nataka mtoa sadaka lakini kitu si halali, cha kuiba, hakuna thawabu yoyote unayopata. Kwa hivyo bado mbaki na ile dhambi yako ya kuiba tu. Naam. Kwa hivyo man alladhi yuqridu Allah qardan hasana, alqardu alhasan, jambo la kwanza ni halali. Jambo la pili, utoe an tibi nafsin, Utoe kwa nafsi ambayo kwamba inasikia raha. Wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira. Unatoa kwa kupenda. Kuna mwingine anatoa lakini shingo upande tu, hataki. Sawa. Alafu uache man, usiwe unatoa na huku unatafuta majigambo. Unakutana na mtu alafu unamwambia mashallah, ile kanzu nilikuletea nikitoka haji, shekhe wamtangaza nini? Kwa nini umuuzi mtu? Uache man. Hizi ni baadhi ya shuruti ambazo kwamba zinatakikana kupatikana katika al-qard al-hasan, kwa sababu unayekwenda kumpa ni Mola. Sayyidatuna Aisha alikuwa ile dirham ama dinari aliyoitoa sadaka, kwanza alikuwa akiipangusa, akiiosha vizuri, kisha akiipaka na manukato so, kisha ndo akimpatia fakiri ama maskini. Asema kwa sababu inafika katika mkono wa Mungu kabla ifike katika mkono wa fakiri. Na sitaki kiende kichafu na chenye harufu mbaya. Kwa hivyo man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu, ampatie maradufu yake, walahu ajrun karim, kisha apate ujira uliokuwa karim. Karim ni ujira uliokuwa nafis, uliokuwa mzuri zaidi. Kwa hivyo kuna ujira mkubwa na kuna ujira sio kubwa wa kihajma, wa size, lakini kiupande wa nini, wa nafasa, upande wa thamani ni mkubwa zaidi. Taib, haya yatapatikana lini ama ujira huu utapatikana lini? Ndio maana anatuambia yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim ila akhir al-aya. Siku hiyo ipi? Tutakuja kuiona katika darasa itakayofuatia. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim fi kulli lahzatin abada. Adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.